Okay, meneja, wakati ambapo Baba Levo anazungumza na waandishi wa habari, kuna kitu ambacho aliweza kuuliza kuhusiana na issue yake na Ibraah. Akasema kwamba Ibraah bado ni mtoto mdogo, kwa hiyo kuwekeana mavita na Diamond basi ni kama anajidanganya fulani hivi. Ukiangalia kwamba yeye Ibraah hata ukienda katika akaunti yake ya benki kwamba hana hata pesa ya milioni 300. Unanielewa? Lakini pia akaulizwa kuhusiana na Harmonize, kauli yake ya Grammy, akasema kwamba Harmonize kwanza ni msanii ambaye alishapotea. Ukimwangalia Harmonize wa Wasafi sio Harmonize sasa hivi. It's like kwamba Harmonize amepotea, kwa hiyo hata yeye mwenyewe kama anaona Grammy nyepesi basi aweze kuchukua. Hii nao vipi kuhusiana na Baba Levo?
Baba Levo kasema?
Baba Levo aliulizwa kuhusiana na issue yake na Ibraah, akasema kwamba Ibraah ni msanii mdogo sana. Masuala ya kuwekea vita na Diamond ni kama anajidanganya, kwa sababu ukiangalia ukienda katika akaunti za Ibraah huwezi kukuta hata milioni 300. Kwa hiyo hata mwenyewe Baba Levo anamzidi Ibraah. Kwa hiyo kushindana na Diamond ni kama anajidanganya fulani hivi. Lakini pia akauliza kuhusiana na issue ya kauli ya Harmonize kuhusiana na Grammy, kwamba Grammy hawezi kupata kwa kuweza kushikana kusalimiana, I mean salamu zile. Lakini pia akasema kwamba Harmonize ni msanii ambaye ameshapotea kimziki. Ukimwangalia Harmonize wa WCB sio Harmonize sasa hivi. Je, Harmonize kapotea kweli kimziki? Na ni kweli Ibraah ukienda katika akaunti zake hana utajiri, hana pesa milioni 300 na Baba Levo yeye anayo.
Nisikiza kipindi cha ETV, EFM. Ndio iko Jonijo?
Yeah, Jonijo.
Unajua kwenye maisha nimetoka kuongea hapa, jamaa wale wana chuki sana. Sawa. Wale jamaa wana chuki, wana roho mbaya. Si ndio? Kwani Baba Levo ndio alimwataki Ibraah hapa?
Yes.
Au?
Yeah.
Nani alianza ibifu? Si Baba Levo? Si ndio? Baba Levo. Sasa kama Ibraah anakuambia kabisa bana, tulifika kuna sehemu moja nilikutana na babu, au sio bana? Yes, nikawa nagonga hai, babu kauchu.
Kauchuna.
Sasa kuna tatizo? Kwa hiyo Ibraah kuongea vile tatizo, ndo anashindana Diamond. Baba Levo watu, yani Baba Levo hatakiwa apimwe akili. Umesoma? Ibraah kaulizwa, hivi ushawahi kukutana na Diamond? Akamwambia yeye katika harakati zangu ushakutana naye sehemu fulani, sehemu fulani.
Yeah.
Nikagonga hai, au sio bana? Kikongwe kikauchuna, kaongea. Wao sio wajukuu wake anasema. Sasa hapo Ibraah ndo amemwataka Diamond. Kuongea hivyo. Haya, huyu mapua kama mimi kaja juu. Ibraah sijui nini, sio msanii mzuri, hajui kuimba, sijui nini, vitu kibao. Ibraah alimjibu. Ibraah kumjibu. Ibraah kaingia studio katoa goma na Vanilla, maisha yameendelea. Yeye kaja juu. Kwa Harmonize tena. Harmonize anahojiwa. Na mimi mmoja wenyewe. Vipi kuhusu Grammy? Kuhusu jamaa yako wa zamani hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kwani uongo? Grammy si kama kwapa. Mimi kila siku nazungumza. Kaongea hatuwezi kuleta Grammy kwa mziki wa kusalimiana. Sasa kwa ubaya. Kuna ubaya gani hapo? Haya, Grammy yenyewe ishakuja.
Hajaja bado.
Kwanza hata tuzo zenyewe bado hazijaanza kufanyika. Alafu nashangaa mnazungumza Grammy, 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 Grammy. Nyinyi Grammy mnajua zinafanyika mwaka gani au mwezi gani? Yule kipepeo kashapeperushwa muda. Tuzungumze mambo mengine. Mambo ya Grammy tuachie wenyewe huko. Akina Davido. Unanielewa sijui?
Kina Davido.
Sio unanielewa? Doni kaongea bana, huyu mtu hawezi kuleta Grammy kwa nyimbo za kusalimiana. Hapa amemwataki?
Hamna.
Si nimemuuliza. Kajibu kwa yani kajibu kwa upande wake. Haya, anakuja anasema Harmonize amedrop kimuziki. Harmonize Wasafi, sio Harmonize huyo. Harmonize Wasafi anamiliki mindinga mikali. Huko Wasafi alikuwa anamiliki gari. So alimkopesha wa gari. Bana gari kila nini tunakata, yani kama umeenda kukopa hela benki.
Kumbe la kijana alimkopesha?
Lipi?
Ile gari la kile.
Magari yote ya wafanyakazi wa Wasafi pale mnakopeshwa.
We.
Kali unakaa nazo wao, ukizingua unaacha. Kwani Harmonize alivyoondoka alichukua nini? Sara alimwambia uza hii gari. Nikuongeze pesa ukawalipe hela yao. Tumwagikane na watu.
Na aliuza.
Aliuza kwa ile Prado.
Na zile nyumba tatu akauza. Na zile nyumba tatu.
Hapa tunazungumzia kabla hajatoka bado. Yuko kwenye mapenzi na Sara na bado yule mwamba yuko Wasafi.
Okay.
Sawa. Kwani vita si imeanza kwa Samuel K na Harmonize kuhusu nani yule mbavu yao ya zamani nani? Sasa hivi simsikii.
Mwarabu Fighter.
Mwarabu Fighter. Kuonekana ile Diamond Salimba Mwarabu Fighter sijui nini nini na mzungu sijui kufanya sijui kufanyaje.
Harmonize akasababisha akamfukuza.
Umeelewa sijui? Shida ikaanzia hapo.
Sasa Harmonize wa Wasafi hata mbavu hana, yupo kama mimi hapa. Ndo Harmonize huyo tunamwona sasa hivi. Harmonize wa Wasafi alikuwa anamshika kidevu Diamond. Mbona sasa hivi anamshika hata kidevu, anaambia wewe sasa hivi mziki hujui kuimba, subiri nikufundishe kuimba mziki. Si anamgaragaza kila siku ni ngoma. Hiki kikoma safa hiki cha juzi kinapiga piga kelele Baba Levo. Aje na namba hapa. Yaani Baba Levo anipe namba ambazo anazongea kwamba namba za Diamond, kwamba namba za Harmonize zimeshuka kuliko namba za Wasafi. Anipe namba za Wasafi sasa hivi, alafu anipe namba za sasa hivi ambayo iko mwenyewe Konde Gang kama Konde Gang. Kwa Ngwalu ndio ilimpa namba, si ndio?
Yeah, milioni 119 hiyo.
Si ndio? Si ndio nyimbo ile ile? Au kuna nyimbo nyingine?
Ipo.
Ipi?
Happy birthday. Happy birthday.
Ilimpa ngapi?
Milioni 57.
Happy birthday.
Yeah.
Kipindi iko wapi?
Wasafi.
Haya, toka Harmonize atoke uchafuni, anajitegemea. Ukimwangalia tu nuru anavyoimba na kila kitu, alafu kamsikiza Baba Levo, uone mwana Baba Levo kala bangi asubuhi au kala pombe. Kwa sababu unavokaa kwenye media ongea vitu ambavyo hata fans akikusikiliza najua yes, mwamba. Yaani una balance story. Ukibalance story huwezi kupoteza mashabiki.
Yeah.
Mimi Baba Levo leo hii hapa, unaona mimi leo hii hapa napiga interview. Si ndio? Ndani ya masaa kadhaa mimi naondoka kuliko hata yeye. Fungua hapo Google uone, hapo YouTube uone. Yaani yeye akiitisha place akiongea hivi masaa 8 wiki mzima. Kei zake hana za kutosha.
So.
Nisikilize basi. Si ndio? Maana yake ni mtu wa maneno wa hovyo hovyo. Sasa maneno hovyo hovyo mtu mwenye akili akusikilize. Unasoma?
Yes.
Wewe umetumia jana sijui umetumia ile ya TikTok sijui na viewers milioni 1 na uchafu, si ndio?
Milioni 1 na laki moja hiyo.
Milioni 1?
Na laki moja.
Nenda kwa Baba Levo ukikuta 500,000 njoo hapa.
TikTok hiyo.
Anaongea maneno ajabu. Sawa, mimi kila siku nawaambieni Diamond, mimi chuki yangu mimi na Diamond. Hii moja tu.
Moja tu.
Kwa nini alimlipisha Harmonize milioni 600? Hii mpaka tuingie kaburi hatuwezi kusahau. Hii hapa.
Hiyo tu.
Hii tu basi.
Hiyo tu manager.
Wewe msanii wa Bongo Flava alafu Harmonize anatoka kule unamlipisha milioni 600. Afrika Mashariki na Kati oya ashaudi Mtwara yule kulima korosho. Na wale jamaa walivyokuwa na nguvu kipindi kile mpaka wamemleta Baba Levo kwenda kumpotea.
Mpoteza.
Lakini dogo kamwomba Mungu, au sio bana? Akusikiliza maneno, si ndio? Akapiga kazi, huyo hapa sasa hivi. Mandinga net mbele ya Harmonize Baba Levo unayo hata moja. Zile Corolla zile. Wewe gari blefs. Alafu unasema eti Ibra mwenyewe pale ana BMW 6, si ndio? Yeye anayo.
BMW X6.
Sijui nini BMW nini unasema ile. Ila net mbele Ibra sasa hivi inaitwaje ile?
So X1 ile.
Ile mpya ile. Achana Diamond, achana ya bosi wangu Harmonize, achana ile.
Kama X1 hivi.
Mwenyewe sijui yule anayo.
BMW.
Kapewa hali tu kaenda kucheza kama hali ameuza. Lazima anavyokaa Baba Levo aangalie hapa ninavyozungumza watu wananisikiliza. Sawa? Usitake kutetea ugali wako huku unaharibu maneno kwa mafansi wako. Kwa sababu pale umharibii Ibra, umharibii Harmonize. Unajaribia wewe mafansi wako. Unajaribia wewe brand ambassador sijui. Unamwona Mwijaku? Mwijaku ukiona analeta utoto, anajua kabisa hapa analeta utoto. Sawa? Alafu anakuja kwenye media sometime anaomba samahani, si ndio? Si ndio?
Yeah.
Baba Levo.
Pia naomba samahani.
Yaani Baba Levo hana nguvu yoyote. Yaani sio kwanza unaona, hebu nisitoe kwenye point. Ukinichukulia sasa hivi Diamond niwekee hapa. Harmonize niwekee hapa. Sawa? Si ndio? Alafu mlete mzungu. Amuuliza Diamond una albamu ngapi toka uanze muziki? Yaani Mwambino ana albamu ngapi toka aanze kuingia studio kuimba?
Kwani ana ngapi sasa?
Alafu aulizwe Jeshi, Mwamba ana albamu ngapi? Kwa sababu kanuni ya wazungu ni kitu hichi. Yaani wakitaka kujua ukubwa wako wanakuuliza una albamu ngapi? Ana albamu moja. Haya, kwenye muziki una miaka mingapi? 10. Wanakuambia pita huko.
Kama Dulla Makabila.
Wazungu wanaga mbambamba. Wazungu wanataka albamu. Sio solo arts. Sikiza kwenu huko. Sawa? Na ndio maana albamu za Nigeria zikitoka tu zina trend sana Ulaya na zinachukua chart kwenye Billboard. Kwa nini? Si ndio? Nichukulia hapa leo Diamond ana albamu ngapi? Diamond mpaka sasa hivi ana albamu moja na EP moja. From Tandale kama sikosei.
A boy from Tandale.
Eh?
A boy from Tandale.
Na hii 4 ambayo ilikuwa EP.
First of all.
Ana nyingine? Msanii mkubwa huyo. Alafu atakaye Grammy hapo. Una albamu moja, una miaka 17 kwenye game wewe. Wewe.
Mario na tatu hizi.
Mario hii ni ya tatu eh?
Ya tatu wapi? Kitu kama hicho.
Na hasa Mario na tatu.
Harmonize 5.
Harmonize na hizo?
5.
5. Ndani ya miaka mingapi mpaka sasa hivi kwenye game? 8.
8.
Ana albamu ngapi? 5.
5.
Nani kama Harmonize? Toka tupate uhuru hii nchi, nani mwenye albamu nyingi kwenye nchi kama Harmonize?
Alikiba na ngapi?
Na bado yupo.
Alikiba na ngapi?
Nani?
Alikiba.
Alikiba. Alikiba na Cinderella.
Makimuga sio albamu.
Makimuga si ndio alikuwepo kwenye Cinderella? Akina Nakshi Nakshi Mlembo, si ndio? Yes. Baada hapo
The Only King ya juzi juzi.
ya hii ya King ya juzi juzi. Alikiba kama ana tatu hivyo nne. Nne ana yule.
Tatu
Kama sio mbili tatu. Ana miaka mingapi kwenye game? 20 na.
zaidi 20.
Haya, Mwambino mpaka sasa hivi ana miaka mingapi kwenye game? Zaidi ya miaka 17, 16. Ana albamu moja na EP moja. Aibu. Alafu unataka Grammy. Ukiambiwa ukweli unakasirika. Unampigia chawa aje kutukana. Yaani wazungu akupe Grammy na albamu moja. Wao wamekuwa vichaa.
Labda meneja kwa kuweza kumpa faida mtazamaji. Labda
Sio kwanza kumpa faida mtazamaji. Baba Levo anatakiwa aje na fact. Baba Levo namuuliza hapa. Boss wako Diamond ana albamu ngapi? Ajibu kwa liko. Na hii kipande hiki utanikatia hiki nimtage aone. Sawa.
Kwamba
Amuulize boss wake. Diamond, toka uanze kuimba muziki una albamu ngapi? Alafu jibu atalopata atakako ni media ataomba samahani. Ndio atajua Harmonize ni kiumbe aina gani. Sawa. Unaanza kuniambia Ibraah amiliki hata milioni 300 kwenye account.
Afia na miliki.
Blaza, pesa tumezikuta. Utu kwanza. Sawa. Hivi milioni 2 vya kwenda sijui Canada wapi, anaenda sijui Dubai, akirudi hapa na milioni 2 3. Si elimu yako mwenzake anatumia elimu, anakula lamana. Vidili vyake vyote tunavijua hapa. Sawa. Akienda sijui kwa wapi, sijui hapa wapi Qatar, akirudi hapa ana milioni 3, sijui milioni 3.5, anatupigia kelele. Sawa. Haya, mara mwisho hapa Mwijaku kaenda Marekani na yeye kalia hapa. Mabosi zangu, hii sio sawa. Mimi Marekani sijakanyaga. Huyu Harmonize huko Marekani kama kwake.
Ndio maana katolea Goma first time in America.
Sasa mshamba yule. Watu wanadondoka dele huko kimya kimya, afu anarudi hapo fresh anaenda kuokota huko afu anarudi hapo. Wewe unapiga kelele mpaka unaimba nyimbo, au sio bana? Haya, mwisho wa siku alivyokuwa akili zake mbovu, baada ya kwenda na mic ya Wasafi, ameenda na mic ya nini? 7. Kesi anayo hiyo mpaka sasa hivi. Bado inaendelea.
Ah, meneja.
Atoe vielelezo vya kujibu.
Kweli?
Diamond kakasirika babu.
Mbona washikaji sasa?
Nini?
Mbona wana bang bang?
Ushikaji kwenye kazi? Oya, ushikaji sio kwenye kazi babu. Sawa? Tufanye yote kwenye kazi, tuseme ushikaji. Umeelewa? Mimi waga naishigi hivyo. Mimi kuna mambo ya kazi sitaki kujuana.
Sure.
45 45, 26 26. Huwezi pita hivi. Flash. Sababu mimi na maisha yangu.
Yeah.
Sawa? Alafu ninapamba mpaka nimekutana na wewe takataka ambaye unakuja kwenye time za lao.
Unapambana.
Saa ngapi sasa? Umesoma. Kwa hiyo Baba Levo anatakiwa achunge mdomo wake. Hata robo ya Ibraah hana.
Hata robo.
Hata robo ya Ibraah Baba Levo hana.
Kifedha kimziki.
Kimziki hadi kiela vile vile hana.
Baba Levo na Ibraah na mwenye hela ni Ibraah.
Ebo Ibraah. Sasa usichawa.
Kwa kukadiria meneja.
Mwa ukiniambia Mwijaku ndani nitakuelewa.
Kwa kukadiria labda
Baba Levo. Wewe anasema anajenga nyumba. Si ndio? Mara mwisho nimekuambia nyumba inajengwa vile kama kampuni. Hata apartment hazijengwi vile. Si ndio? Akitaka kujua watu wanaishi vipi, sawa bana? Aje Konde Gang kwa sababu hajawahi kukanyaga bana. Ila si Wasafi tumekanyaga sana mpaka tumeondoka pale. Yeye amefika Konde Gang. Akiingia pale akatoka ataenda kumwambia bosi wake, tusishindane udogo.
Kwani afikage pale?
Atafunga wapi?
Pale Konde Gang.
Wapi?
Konde Gang.
Afike Konde Gang? Wewe aje. Wewe kasino alichezea pale atafanyaje? Babu vipi wewe?
Lakini mbona inaonekana pia jamani washikaji pia naokota kwa Harmonize.
Toka tumtandike makofi hatuna ushikaji naye sisi.
Alikuwa anakuja lakini.
Pale alikuwa oya Konde Gang mpaka unakanyaga. Wewe familia.
Aswa?
Pale sio kama pale sio kama chooni kwao kule. Kila mtu anaingia hapa. Pale unaingia kwa vigezo na masharti. Kwanza unaenda kufanya nini? Na unataka nini?
Una sentence gani ya kukaa pale ukazungumza? Yaani wewe una maono yapi ya kutoa sisi ukazungumza? Watu wako busy babu.
Kama Ikulu eh.
Kumbe una akili huyo mtoto. Iko hivyo. Kwani sasa nikwambia mara mwisho ukimwona iko ndani ana matatizo na majirani. Hata kama asitoke, ila yeye iko ndani. Na ana shida na majirani zake. Sawa? Kwa hiyo Baba Levo akitaka kujua Harmonize anaishi maisha gani, aje afungue geti la Konde Gang, aingie ndani. Alafu aone, alafu afike pale sebuleni acheze pool. Sawa? Alafu aonyeshe vile hivi, muone ile chuma anaendesha Harmonize sasa hivi la kufunuka funuka ambana kwamba hii ni gym. Anadharau yule.
Jana alikupo nalo leo.
Watu waliapiza ile, yeye anasema eti anaenda gym. Unajua hivi, unajua ile ngoma ni kiasi gani? Bei gani unajua ile ngoma?
Ah. Shingapi ile?
Baba Levo yani Baba Levo account yake, yani Baba Levo account yake, si ndio bana? Hata thamani ile gari hana.
Kwani ile gari shingapi?
Eh?
Ile shingapi?
Muulize mnyamwezi wako hapo.
Nani?
Yule kule. Hiyo sio ndio Marekani mara kwa mara. Anazijua BM nini inaitwa ile? BM nini?
BMW.
BMW nini? Kuna namba zake hapa.
Sijalikalili vizuri.
Uliza mzigo wake.
Kama kipanya fulani hivi kimeinama hivi.
Babu vipi? Achana Harmonize. Anataka Baba Levo atulie. Awaache watu wale bata zao. Yeye kashafeli huko.
Labda meneja labda Baba Levo alikuwa anamaanisha kwamba ukiangalia kuna nyimbo ambazo nne za Harmonize alikiwa WCB ziliweka numbers nyingi sana kuliko ambazo
Pale sasa kwani WCB ilikuwa lebo? Si ndio? Au?
Yeah, record label.
Si ndio? Nesa alikuwa mfanyakazi? Si ndio? Sasa unauliza swali la nini? Pale alikuwa mfanyakazi. Sawa. Na collab na ngoma moja alipiga collab na Diamond.
Ni kama vile
Diamond kipindi kile wa moto, Harmonize wa moto. Ngoma ikaenda viral.
Ni kama vile bado hajafikia piki, kwa sababu ukiangalia hizo ngoma nne ambazo amezifanya Harmonize akiwa WCB, ukiangalia ngoma ambayo ina namba nyingi zaidi pale ambapo Harmonize yupo Konde Gang ni Single Again peke yake ambayo ina watazamaji milioni 34, ambapo ukikompare hiyo kwenye Aiyola haifikii bado.
Sasa kumbe unajua kwamba Single Again ina namba nyingi. Yuko safi pale?
As labda ndio kigezo ambacho
Tulia basi kwanza. Unajua dogo unauliza maswali hata utumie akili sometimes. Sawa? Sasa nikwambie kitu. Hapa nakuongea kwa fight. Nini kwa fact? Harmonize wakati iko Wasafi. Si ndio? Wasafi si imeshafunguliwa ile Wasafi. Na Wasafi ile wakati Harmonize imefunguliwa, Wasafi ndio hii. Tunaiona sasa hivi. Ile Wasafi ya Diamond ni wa moto, Wasafi wa moto, wana machawa, wana mashabiki, wana magang, watu wamegawa matimu. Unaona pisi hizi? Ziligaiwa kama maharage hizi. Sawa? Kupost kazi. Ushaelewa? Sasa nakupa ngoma moja, afu tutakuja kule point. Diamond kaza anaamba mziki, anaanza mziki, nyimbo yake ya kwanza nenda kamwambie. Kila baa unazojua ya Temeke, alipeleka na anaacha hela. Akina Fela hawa na Babu Tale. Sawa? Kila baa 10,000 au 5,000 oya.
2009 hiyo.
Bana, hii ngoma hii ndani ya masaa 12 ipigwe masaa 5. Sawa? Sawa. Wanaenda sehemu nyingine. Umeelewa sijui? Hapo watu wanatafuta brand, wanatafuta jina unajua la Diamond unajua. Sawa? Sasa kumbuka hiyo ngoma unazungumzia hapa, kumbuka amepiga hapa Harmonize wa moto, hapa Diamond wa moto. Kwa Ngwalo hapa tunazungumza hapa. Umesoma? Hapa tunazungumza Aiyola hapa. Harmonize ndio anamtaka mafans, alafu yuko na Faza mle ndani.
Alafu bado ipo.
Tulia basi. Ushanielewa? Kipindi kile mimi mwenyewe niko Wasafi.
Ah?
Sasa niko na mwanangu.
Ah?
Wachitori mwenzangu.
Kumbe umezaliwa Wasafi?
Ah, sio kuzaliwa Wasafi. Nilikwambia nashabikia mziki wa Harmonize ikiwa yuko Wasafi.
Asa Harmonize kazaliwa Wasafi?
Harmonize amezaliwa Mtwara.
Yaani kimziki.
Sio da. Harmonize hajazaliwa Wasafi kimziki vile vile.
Kazaliwa
Sawa. Pale yani wamemnyanyua. Nisikilize, kwani wangapi wamekuja wameondoka?
Wapi?
Pale.
Wapi?
Wasafi. Huyo Lava Lava yuko wapi?
Yupo Wasafi.
Lava Lava na Harmonize wa kwanza kusainiwa nani?
Harmonize. Harmonize.
Harmonize. Harmonize sasa hivi yuko wapi?
Konde Gang.
Lava Lava yuko wapi?
Wasafi.
Mbosso yuko wapi?
WCB.
Zuchu yuko wapi?
WCB.
Wana nini wanakifanya? Wapo kwenye nembo kubwa. Wapo kwenye nembo ya machawa wenye uwezo wa kuongea. Mwijaku kwa Wasafi kipindi kile anamsupport Harmonize ujue. Wewe utaongea nini Wasafi kipindi kile ilivyokuwa moto wewe? Wasafi ile ndio Wasafi, Wasafi ya miaka 6 nyuma, 7, 8. Sio hii. Imedrop kabisa, imeshuka. Kwanza kiushawishi, kimziki, failure. Na iko wazi. Boss wao hamna mtu kimba sasa hivi, ila Mwambino yule waliclose. Mwambino yule wewe. Mwambino yule. Wewe unacheza Mwambino we Masepetu. Mwambino Azali ameichukua Mlimani City pale, meza moja milioni 15 10 zimeisha.
All white party yo.
Babu vipi wewe?
Alafu Harmonize akachomoka kule kwenye ushawishi mkubwa, sawa? Akajitafuta yeye kama yeye. Akatengeneza kadunia kake. Na kadunia kake amekapata. Unamfananisha vipi na hizo takataka zingine? Yule pale mtoto wa watu ndio msanii ambaye sasa hivi anamuumiza kichwa Diamond, ndio msanii anamuumiza kichwa Alikiba. Uongo? Eh? Sasa Baba Levo atakuwa tu za mshono.
Sure.
Yule yule ndiyo ambaye hanamnyima usingizi Diamond, anamnyima msingizi Alikiba. Yule yule ndiyo ambaye anaongoza kwa kutafutwa mitandaoni.
Harmonize
Yaani Harmonize mafansi wake wanatamani weekend atoe magoma. Uongo?
katika platform digital platform.
Kwa sababu ana uwezo. Ila okay, anafanyaje mambo? Kuna wasanii wengine kama kina Mario, kina Mbosso, kina nini, watakula wapi? Anauchuna. Baba Levo anipe namba hapa. Na yani mziki upi ambaye ameimba Mwambino tukasema huu mziki zaidi ya nini Komasava, na Komasava ni kikoba cha watu wanne. Yaani amechukua nguvu ya ushawishi huku, nguvu ya ushawishi huku, nguvu ya ushawishi huku, akaweka hapa. Single again
Mtu mmoja.
limetembea, lakini mtu mmoja. Umeona tofauti huo?
Mtu mmoja.
Yaani leo hata ukichukua Single Again peke yake, si ndio bana? Alafu ukachukua Kwangwaru, si ndio bana? Ukiniambia Kwangwaru na namba kubwa, mimi siwezi kushangaa.
Kwa sababu watu hapo wawili.
Wako njiwa hao?
Wawili.
Wawili. Hapa yuko njiwa mmoja. Ukichukua leo hii, si ndio bana? Komasava, si ndio bana? Ukaniwekea labda na Single Again, si ndio bana? Ukaniambia labda Komasava imetembea kwa nini kwa namba, siwezi kushangaa kwa sababu ni kikoba cha watu wanne. Na wale shirikisho mle ndani kila mmoja ana nguvu yake kwenye nchi yake.
Nchi yake.
Oya, hapa ni Makonde mmoja tu na bibo lake na korosho. Kapeleka Single Again katuletea tuzo kutoka Ulaya. Amone Diamond toka imbe muziki ameshawahi kuchukua tuzo Ulaya?
Tuzo?
Yani kashawahi kutuletea tuzo kutoka Ulaya Mwambino? Google hapa. Wapi?
Diamond.
Lini? Tukasema leo tunaenda kumpokea Diamond airport.
Diamond.
Fancy hapo a comment. Diamond amepewa tuzo na mzungu wapi? Tuzo yake ya mwisho ndio BET. Amevaa Kimasai akawa na nani? Na Burna Boy. Hii ndio Grammy kapeperushwa. Lini?
Kwani tuzo kubwa ya Diamond ni tuzo gani?
Ndio nikuuliza wewe kwenye muziki.
Eh?
Wewe si mwandishi wa habari?
Sasa tunazungumza meneja.
Sawa, sasa umeshasema meneja, wewe si mwandishi, maana yake wewe unakaa.
Sawa. Wewe umetoa.
Waandishi wa sasa hivi mnakuwa waandishi wa mchongo. Amkai kujifungia ndani mkadukua vitu. Mmesoma mnataka sisi tukae tuumize kichwa kwa ndio hiyo tunadua. Nikuulize wewe, lini Mwambino tunasema leo tunaenda kumpokea Diamond ametuletea tuzo kutoka Ulaya, akapanda ndege Mwalimu Nyerere?
Kwani tuzo za EUSA zinatoka nchi gani?
Eh?
EUSA.
South Africa hizo.
EUSA.
Sitagombea Davido hapa mara mwisho.
EUSA.
Leta hapa. Naona kama utakufagilia fagilia nini hapa sijui. Tuzo kubwa za mwisho alizogombania Diamond ni zile tuzo ambazo amegombana nani? Na nani yule?
Yupi?
Na Davido South Africa. Walikuwa kwenye kipengele kimoja. Naye alikuwa kwenye nyimbo yake ya nini? Number 1. Na number 1 hiyo hiyo amepiga collab na Davido, alafu anagombania Davido.
Kwani tuzo tatu ambazo Harmonize kachukua tuzo gani? Si za EUSA?
Amechukua wapi?
Zile alichukua nje.
Ha?
Nje ya nchi.
Sasa zile time
Swali hapo umeuliza kwamba Diamond ana tuzo gani kubwa nje?
kutoka Ulaya.
Ulaya, si ndio? Nikakuuliza swali kwamba tuzo za EUSA ni za wapi?
Mlishafanya party.
Eh?
Diamond hizo tuzo alizoleta hizo alikuja kimya kimya au tulienda kumpokea?
Nani?
Huyo Mwambino. Yaani wewe uchukue tuzo Ulaya tusijue. Tusiende kukupokea pale. Haya, nani alienda kumpokea?
Kwani yeye alichukua juzi hapa EUSA, kwani alienda kupokelewa airport?
Nani?
Hii alichukua juzi ya Komasava wimbo bora wa mwaka.
Alichukua nani?
Ambapo Harmonize na Rayvanny wakachukua collab bora wa mwaka kwa nini?
Eh?
Sensema. EUSA hiyo hiyo amechukua hapo.
Unajua unanichosha wewe. Nisikilize, unanichosha.
Kivipi?
Tuzo za huyu za Afrika ambaye zinashindanishwa na kina David na watu wengine. Magic nini sijui kwa za Rwanda zile sijui nini sijui nini sijui nini sijui Trace sijui nini Trace Niger sijui Trace muziki sijui nini sijui nini.
Trace.